Sisi kamati ya usalama wa wilaya baada ya kupokea hili, ndio maana tukasema sote tuje tushauriane na wenzetu wajenzi ili kuona kwamba kwanza tunanusuru kama dharura, lakini baadaye tuangalie sasa nini tunatakiwa tufanye kwa muda mrefu, kwa sababu kama ulivyosema mvua ziko njiani kuja. Hizi hatujajua mvua zipi rasha rasha, lakini mwezi wa tatu karibu na tunatarajia kuwa na mvua. Sasa ujenzi tunataka uendelee tena kwa wakati kama tulivyokubaliana, lakini na wananchi wanatakiwa waendelee kuishi maisha yao kama kawaida pasipo matukio yote ya majanga kama haya, ili kwamba haya maji yasije yakarudi huku kwa nguvu hii. Tunafahamu miundombinu hii wakati mwingine njia zinakuwepo na kudra ya Mungu ikitokea huwa inatokea na athari zinapatikana, lakini angalau tupunguze makali ya athari hizi. Na hili kweli jitihada imeanza kuonekana, sisi mmetuhakikishia pale patakaa sawa, na kama hivyo ndivyo manake angalau haya maji yatarudi kwenye ule mfumo mlioutengeneza wa muda. Lakini
Sababu nyumba ikishakuingia hivi itahitaji tena kupigwa dawa na vitu vingine. Kwa hiyo muda mfupi tu mtapigwa simu basi kwa ajili ya kuja kuangalia tunasaidiana wapi. Lakini mtuie radhi pale ambapo labda pengine nimechukia, kwa sababu sote nia yetu ni moja kwa kweli. Ni kujenga, na kwa kweli hatupendi atokezee haya. Nasema tu mvua imeshapangwa na maengineer wajenzi wametuelekeza vizuri. Block walioanza kuijenga ni block ambayo ilikuwa ni njia ya maji. Sasa kwa hiyo walipoanza kuijenga sasa maji yakawa hana pa kupita, ile wakatafuta njia nyingine. Lakini sasa hivi tumeshaambia kama kuna njia nyingine za maji wasijenge hizo block, wasijenge kipindi cha kiangazi. Kwa sababu sasa hivi nadhani mwezi wa tatu hapo mvua zitaanza. Na inshallah tunaomba ziwe mvua ndogo ndogo tu za kawaida. Sasa ikimalizika mvua kiangazi, hizo block ambazo zote ni njia ya maji wataanza kuzijenga. Lakini wametuhakikishia kwamba mradi ukimaliza sasa maji yote yatapita, kwa sababu hapo hapo watajenga treatment ya maji na atatafutia njia ya kupita. Kwa hiyo sasa wakazi wa hapa na wakazi wa hapa watakuwa wanakaa hapo, watu ujenzi ukimalizika tu basi njia ya maji itapatikana. Na kwa kweli ametuambia kama treatment ya maji itakuwa nzuri. Na vijana basi tunawapongeza kwanza kwa kurescue hii hali, kwa kusupport hii hali. Lakini kama tulivyozungumza sio nia ya kila mtu. Nia ya serikali ni nzuri tu. Kufanya miradi ya maendeleo. Nakumbuka.
Toka mvua ilipoanza kunyesha kuna wananchi tayari walikuja ndani, lakini wakati wanakuja ndani sisi tulikuwa tulishategesha bomba tayari hapa. Kwa hiyo bomba inatoa maji hapa, kuna block tumeshalichimba katikati, nafikiri mkienda mtaona. Kwa hiyo maji yaliyotoka hapa yote moja kwa moja yameingia kwenye lile bloko. Yakitoka kwenye ile bloko, kuna bloko lingine pale chini. Na sasa hivi jitihada ambayo tunaifanya, udongo wote tunauondosha hapa. Ungekuwa umeshaondoshwa kwa mashine, lakini miundombinu ya mashine kufika sasa hivi hapa ni ngumu. Kwa hiyo watu wanauondosha kwa mikono. Kote kote leo. Leo maji yanakwenda, tunatengeneza mtaro. Hata yakibaki kidogo, yakijaa hapa na kisha yanaingia moja kwa moja. Na yakiingia na sisi hata affect ujenzi, kwa sababu tushatengenezea mazingira, yataingia kwenye shimo, yakitoka kwenye shimo tunarudisha kwenye njia yake ya asili. Ndo hatua ambazo tunaendelea nazo mpaka sasa hivi.